Tukiwa bado kwenye taarifa za athari ya mafuriko ya mwishoni mwa wiki jana, mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu hapa nchini KENHA imefunga kwa muda daraja la Migori kufuatia dalili za udhaifu wa miundombinu kwenye sehemu ya ukuta wake. Hatua hiyo imechukuliwa kutokana na kuongezeka kwa kina cha maji katika mto wa Migori kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika sehemu hiyo. Gavana wa Migori Ochilo Ayacko amewataka madereva kushirikiana na maafisa wa usalama na kutumia njia mbadala ili kuepuka kuhatarisha maisha yao, huku akihimizwa kutumia daraja la Kiringi kwenye barabara ya Migori kuelekea Kehancha. Kwa sasa mito ya Migori na Kuja imejaa na tayari imefurika mengine na kusababisha baadhi ya wafanyabiashara kuathirika huku wengine wakikosa makazi. Katika mji wa Migori, maji ya mto Migori yameathiri biashara kadhaa hususan katika soko la Marindi.
And we have come to the decision that that bridge should be temporarily closed until the responsible people of KeNHA come and assess the integrity of that road. We are taking this preemptive measure in the interest of safety of members of the public, safety of their property. And I want to appeal to all members of the public who are using that road that their safety and their lives is very important to us.
Our people on the lower sides of the rivers to move to the safer grounds. Some of them have moved to schools, and we've also written some letters requesting for relief food because we feel these people have lost their shambas.
We are doing our jobs normally. Patrols have been intensified in all these areas, especially those areas that have been ravaged by floods.